Okay, kwa majina mimi naitwa Collins Ochola Ukura, mkaaji wa Chokaa, mpigaji kura Embakasi East, and I'm also the youth leader of Mihango Ward. Okay. Venye msemaji ameuliza swali mzuri. Juzi tumesikia Bwana Gachagua akishambulia hii story ya wanafunzi kuitwa kwa mashule za Alliance, Mangu. I want to tell Mr. Gachagua, you should be a good leader. Hao wanafunzi wenye wanakuja Alliance, wenye wanatoka Ujaluoni ama Ukambani ama mahali popote hii hapa Kenya, there is something we call interactions. When a student is called, meaning aliandika anataka shule gani, anataka shule gani before the results zitoke. Na ukiona mwanafunzi ameitwa kwa shule, inamaanisha mwanafunzi amejitimu na alipata marks yenye inamwezesha kukua kwa hiyo shule. So kwa Bwana Rigathi Gachagua, tunajua you are the master of tribalism. But ikifika mahali pa masomo, tunakuomba wachana na maneno ya masomo, usiweke masomo kwa siasa. Mimi kama Mjaluo naweza itwa Alliance. Alliance iko Central, for example. What we are supposed to do is that when I come from Nyanza and I go to study at Alliance, meaning there's some interactions I'll get with other students. So when you are denying some students chances, yeah, ya kuenda kusoma mahali ambapo hawakuzaliwa, tunakukashifu kwa hiyo maneno. Na haikuwa jambo mzuri kutoka kwa kinywa cha kiongozi kama wewe. You see, you've been a vice president of this nation, but your utterance clearly shows that the allegations that were made of you that you are a tribal, meaning you are a tribalist. Na hii Kenya haiwezi endelea na maneno ya tribalism. Sisi kama Wakenya tunajua Mkikuyu ni ndugu yangu, Mjaluo ni ndugu yangu, Mluhya ni ndugu yangu. Tumeishi tukijua hivyo, kwa sababu hata mahali tunaishi, jirani yako si ndugu yako mwenye mlizaliwa na yeye. So hii maneno ya tribalism tunataka tuimalize hii Nairobi. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi.